Ni swala la ukatili, kwa sababu bado katika mkoa wetu swala la ukatili kwa watoto, ukatili kwa wanawake na ukatili tu mbalimbali bado huko kwa kiwango cha juu, hasa ukatili kwa watoto, masuala ya ubakaji, ulawiti na mimba za utotoni. Mkoa wetu ndio mkoa unaoongoza Tanzania nzima kwa kuwa na idadi kubwa ya mimba za utotoni. Sasa jambo hili hatuwezi kulifanikisha kama sisi peke yetu serikali. Ni lazima tushirikiane na wazazi, tushirikiane na jamii kuhakikisha kwamba tumewasimamia na kuwalea watoto wetu kufika kwenye malengo yao. Kama watoto wanapata mimba wakiwa katika umri mdogo, maana yake ni kwamba watoto wale hawawezi kuendelea na masomo, hawawezi kufikia malengo yao. Wanaume wa mkoa wa Songwe mpo? Wanaume oye! Wanaume unguruma! Tulindieni watoto wetu, acheni kunguruma, tuna vibesi. Lindeni watoto wetu, hakikisheni hamuwapi mimba, kwa sababu mimba hizi hawanywi kwenye maji, mimba hizi mnatoa nyinyi. Kwa hiyo wakina baba, acheni kuwachezea watoto wetu, acheni kuwapa mimba watoto wetu. Tuwalinde kama watoto wetu, tuwakuze. Hata mtoto hujamzaa, ukimuona ni mtoto, hata kama anameremeta kiasi gani, huyo ni mtoto wako. Hakikisha unamlinda, unamsimamia, unahakikisha kwamba anasoma vizuri. Tumeelewana wana Isongole? Wana Ileje, tumeelewana? Kina mama mwachunge hawa kina baba, ni hatari sana. Kina mama mpo? Kina mama oye! Wachungeni hawa kina baba, wachungeni, wapatieni kwa karibu sana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Ni muhimu sana, na sisi tunataka mkoa wetu wakitaja watoto mkoa ambao watoto hawapati mimba, na sisi tuwemo. Sisi tuna zaidi ya asilimia 48, 49 kule. Sasa hiyo ni asilimia 50, manake kama kuna watoto 150 wana mimba. Sasa tunatengeneza taifa la namna gani? Tunatengeneza mkoa wa namna gani? Wakati mikoa ya wenzetu wanahamasisha watoto wao wasome ili waweze kushika nafasi mbalimbali, eti sisi tuko bize kuwatia mimba watoto wetu, mwisho wa siku wakawe watumishi wa wale ambao wenzetu wanahakikisha kwamba wanasoma. Kwa ni muhimu sana tukazingatia hili, ni muhimu sana tukalea watoto wetu vizuri. Lakini kwenye swala la ulawiti na ubakaji kwa watoto bado namba ni kubwa, watoto wetu wanalawitiwa, watoto wetu wanabakwa. Niwaombe sana ndugu wananchi, kesi zote ambazo zinapatikana tuzipeleke kwenye vyombo vya sheria. Tulipoti, tutoe ushirikiano ili wale wahusika waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Hatuwezi kufumbia macho hili, hatuwezi kufumbia macho hili. Ubakaji, ulawiti, hatuwezi kufumbia macho. Na yote haya ni wanaume. Sijui wanaume wamepatwa na nini vichwani kwao. Eti wanaume wamekutwa na nini vichwani kwenu? Mko sawa sawa? Unakuta mtu anambaka na mlawiti mtoto wa miaka 5, miaka 3, miaka 4, anapata nini? Anapata kitu gani hapo? Unakuta ni libaba kubwa zima miaka 50, 60 ngapi huko, hata kama ni miaka 40. Mnapata kitu gani? Huo ushetani wa baba muondoke. Ushetani ufanye nini? Ushetani uondoke kwenye vichwa vya kina baba. Ushetani ufanye nini? Ushetani ufanye nini?